Chamgei kostoindet ak kerinyon nerubech eng olimbo YouTube, itagat nebo UASIN GISHU Online TV ole kiibun shoishek cheterterchin eng kila ak kila. Ko eng betutab raini ketinye guest nenyonet notok kikure Edwin Kanda akomite kobotech. Chamgei.
Chamgei Mr. Ephantus ak biik cheisubi UASIN GISHU Online TV. Abaibai betutab raini amu kamuch ketuiye. Ako ane ko abunu Merkweta eng komostab Elgeyo Marakwet.
So amache asikobit imwochi biik cherubech eng olimbo online, imwochi ile kikurenen ng'o, ibunu ano.
Okay, eng kainaikchu, my national names, kekureno Edwin Kimutai Kanda.
Kainet nemi kipandet.
Kainet nemi kipandet. Ukituma pesa hapo ndio itasoma Kowiru kainet noto.
Kowiru kainet noto.
So nebo aeng ko kainet nebo kainetab kasit ko kikureno MC Edukika. Ako kiacham Jeiso ayai kasitab MC ak atieni tienwogikab kalosunet, gospel, cheatieni.
Ngele ngemwa kele tienwogik chebo kalosunet, mi chekekure contemporary gospel, mi chebo teaching ak variety. Mongen ile itieni inye chebo teaching anan contemporary chelochi Jehova inegei.
Chechuk ane ko ina learn in both sides.
Both sides. Kobochi chebo tumdo kora.
Kobochi chebo tumdo.
That is tienwogik chebo ne? Celebrations.
Tienwogikab celebration, ngitinye harusi, ngitinye engagement, komi ko atieni choto.
Ko itieni choto. Ko Edukika ko kikisikchin ano akosoman en sukulit nebo ano?
Edukika ko kikisikyi Merkweta eng komosta nekikure Samar, ako growen eng village nekikure Kapchepkei, ne kap mama nenyu. So kia after kibit interaction nekibo bandits, kemong Kerio Valley, Kebwa komostab Kapsowar.
Kerio Valley. Ko nguni i meng'indetab Kapsowar.
A meng'indetab Kapsowar.
Kele
Lakini the origin ko abunu Aror.
Aror.
Samar.
Kemwa ile kingobit interruption anan noto ko kasumbuanisiet nebo bandits.
Yes, nebo Yes.
Ako noto kingen kele serikali nguni. Ko tos nee nekiib hatua asikobit koaman kong'etkei olimbo Kerio Valley akobwa akoi UASIN GISHU, Kapsowar?
Kapsowar. Yeah. So Ephantus, ngamwaun ng'alekab insecurity ko mamuch itebi ole mami kalyet. Kalyet ko kitab kamanut eng sobetab kimugulmet age tugul.
Iman.
So ngometinye kalyet ko makoi imeny yoto amu ui akot iyai tugun chekuk komeyoe.
Komeyoe.
Ko betunoto ko kiamini ale mangen ale sigik chekingen amu kinaetu ko kiaetu ami Kapsowar.
Kapsowar.
So ki the history kityo ko kikilechech kimong interference chebo bandits.
Bandits.
Sikebwa kemong eng Samar, kebwa my home origin.
Original land.
Akebwa akoi Kapsowar.
Ko inguni ko ame sikobit amun ngele mi biik cheterterchin, mi biik chemakase Kalenjin ako mi chekase Kiswahili, mi chekase Kiingereza. Ko amache asikobit imwochi bichun eng Kiswahili ilechi kiname ano, kwamba ulianzia wapi, ulijua talanta yako ya uimbaji ulianzia wapi? Kwa ufupi, kwa lugha ya Kiswahili, ndio wale ambao wanatufuata waweze wakaelewa ya kwamba ulianzia wapi ama ulijua aje wewe ni mwimbaji.
Okay, asante sana Ephantus na UASIN GISHU Online TV. Wale wote ambao wanafuata mazungumzo yetu. Kwanza nitarudi nijitambue, mimi ninaitwa MC Edukika, ninafanya ngazi ya MC, ninaimba nyimbo za Injili pamoja na ya sherehe. Mtu akiwa na sherehe, ninaweza tunga nyimbo za sherehe na kufanya hizo zingine zote. So kando na hiyo, wakati nilikuwa mdogo, wakati nilikuwa shule nilikuwa naimba music. Music kwa shule, hizi general music, culture music, ndio tulikuwa tunaimba na we went up to, tulienda mpaka nationals. Baada ya hapo nikatafuta kazi baada ya shule. Vile nilitafuta kazi nikapata mwimbaji mmoja ambaye aliweza kunitambua.
Ni vyema uweze ukatambua jina lake haswa ndio hatimaye aweze akajua ya kwamba aliweza kutunza na kukua katika talanta.
Well, aliweza So for now, kwa wakati huu sasa tunapoongea, yule mwenye alinitambua, aliyenieleza kuhusu ya kwamba ninaweza imba, hayuko pamoja nasi kwa hii dunia, lakini alipata kupumzika. Huyo.
Tulikuwa tunaishi na yeye Nairobi, na kwa kupenda kwangu alikuwa anaimba nyimbo za Injili, na tena yeye alikuwa mwalimu wa music. So tulipokuwa tukizunguka na yeye kuimba pamoja, na ilifika mahali hata mpaka akanifunza nicheze drums. So vile tulitoka, we had an event kwa cathedral hapo Nairobi. Then vile tulikuwa na hiyo event jioni, vile tulirudi, alikuja na akanipongeza, akaniambia asante kwa kazi nzuri yenye unafanya, na kuna mwito yenye uko nayo unaweza imba Zaidi.
zaidi.
Akaniambia si kuimba tu, unaweza tunga wimbo.
Wimbo.
Na ikawa mashangao kwangu kwa sababu sikuwa nimetunga wimbo. Kuimba nilikuwa naimba, lakini kutunga wimbo sasa nilikuwa wimbo.
Unajua. Ulikuwa
Nikauliza nitaanzia wapi? Akaniambia kitu ya kwanza, jaribu kuandika hata kwa Kikale, jaribu kuandika kwa Kimarakwet, Lugha ya mama.
Kwa lugha ya mama.
Nikajaribu kuandika, but wimbo ya kwanza yenye ilikuja ilikuja ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Yes. Nikauliza sasa nitafanyaje na wimbo huu, nimejaribu kuandika wimbo but kuna moja yenye nimeandika kwa Kiswahili na hebu sikia. Aliposikia hiyo wimbo akapitia na akaniambia Mungu ametenda, unaweza.
Unaweza. Na wakati ambapo umejua ya kwamba unaweza ama uko na kibali ile ya kuimba, ukachukua hatua, ukarekodi wimbo ya kwanza, ulirekodi mwaka gani?
Well, wakati nilipogundua ya kwamba niko na talanta ya uimbaji na naweza imba na kutunga wimbo, kwa sababu hizi vitu ni mbili tofauti. Kuna yule mwenye anaweza andika wimbo Na mwingine aimbe.
na mwingine aimbe.
So mimi ninaandika na kuimba.
Na kuimba.
Vile niliandika na nikaimba, wakati huo ilikuwa 2012, if I'm not wrong, 2012 early. Then baada ya hapo vile nilijipata nikiwa niliandika wimbo huo wa kwanza ya Kiswahili. Then baada ya kuandika ingine ikafuata Sasa ya Kalenjin ambayo Ni wimbo ya pili.
Ikakuja. ambayo ni wimbo ya pili.
Wimbo hiyo ya kwanza ilikuwa inahusiana na upendo kwa Wakristo.
Wakristo.
Yeah.
Na ni vyema ndio mtazamaji wetu aweze akajua ya kwamba wewe ni mwimbaji. Ni vizuri ukaweza ukaonyesha ndio ajue ya kwamba wewe ndio original person ambaye ulianzia huu wimbo.
Yes. Wimbo huo kwanza, kuna challenge ya Mr. Ephantus. Wimbo huo yenye niliandika kwanza sikupata kurekodi tena mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Nilipoenda kurekodi wimbo huo, nilipata wanakali.
Ikaenda.
Pesa ikaenda na Wimbo ikaenda.
Na wimbo ikaenda. Ukapoteza vitu viwili safari moja.
Pesa na wimbo.
Hiyo ilikuwa 2012. Nikakuja nika retreat from 2012 mpaka 2017, ambapo sasa nilianza kuimba tena, nikarudi kwa uimbaji na nikaimba wimbo ya Kiswahili ambayo inasema Nishike Mkono, album ya kwanza ambayo inasema Nishike Mkono.
Nishike Mkono.
Album hiyo ya kwanza ambayo inaimba nyimbo za Injili.
Rekodi hii wimbo ambayo ulianzia kwanza baada ya ile ya kwanza kupotea, ukachukua hatua gani?
Vile nilirekodi ya kwanza, sikupata hata kurekodi, ilikuwa beats, na vile ilifail, then nikakuja kukaa bila kurekodi wimbo kwanza for almost 5 years.
Ukatulia.
Nikatulia kwanza, and then baada ya hiyo miaka 5 nikapata tena hiyo mwito, na wimbo iliyonijia ni kwamba wimbo wa Injili ambayo inasema Nishike Mkono, ambapo hiyo album iliweza kuchukua nyimbo 6 ikiongozwa na hiyo wimbo Nishike Mkono.
Nishike Mkono, Na ni vyema nilikuwa nimesema hapo awali ya kwanza ukaweza ukatuonyesha. Unajua kuna watu wenye wanatufuatia pale ndio wajue huu wimbo umesema Nishike Mkono, ukaweza katuonyeshia kama ni verse moja ama mbili.
So wimbo huo Mr. Ephantus na wanaofuata Uasin Gishu Online TV unasema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba nishike mkono. E Bwana, E Bwana, E Bwana, E Bwana, naomba nishike mkono.
E Bwana,
E Bwana, E Bwana, E Bwana, E Bwana, naomba nishike mkono.
E Bwana, Na hatimaye sijui ulipotunga huu wimbo, unajua baadhi ya wasanii wanasema ya kwamba nilitunga huu wimbo kulingana na ile ambayo nilikuwa nikipitia. Sijui ulitunga, ulipitia yapi ama ulitunga aje hiyo wimbo?
Well, kwa hii dunia, Mr. Ephantus, majaribu ni mengi, mambo ni mengi, na wakati huo vile hii wimbo ilinijia asubuhi nikienda kazi. Wakati Wakati huo nilikuwa hapa Eldoret na nilikuwa ninafanya kazi ya security hapa town. Wakati huo asubuhi saa 12 na nusu hivi na nilikuwa nikipita Sosiani River. Then kuna mwanafunzi, I think ni mwanafunzi ndiye alikuwa anafua nguo zake kwa hiyo mto ya Sosiani, na alipokuwa akifua wakora wakamjia na wakanyang'anya simu ile alikuwa simu ikaenda, na huyo mwanafunzi alikuwa in the other side na mimi nilikuwa hii side ya the other side.
Zikaenda. The other side.
So vile tu alipiga nduru na mimi mbele yangu vile niliona njia yenye nilikuwa ninapita, nikaona watu nikaona sasa wale ni wakora na wameenda nayo, hawa nao wanaweza kuwa wakora na sijui watafanya nini.
Na wameenda nayo. Na wezi watakufanyia nini?
Wimbo huo tu ikanijia na nikaimba tu Nishike Mkono.
Ikakuja.
Kando na hiyo, kuna majaribu, mambo mengi kwa hii dunia ambayo nimepitia.
Uliopitia.
Yes. So vile ilinijia nikakuja kuconnect na yale ambayo nimepitia kwa maisha tangu utotoni mwangu mpaka nikawa mtu mzima.
Mzima.
Kuna mengi ambayo.
Kando na muziki, je, umeweza kuoa?
Sorry?
Umeweza kuoa?
Kuoa, yes. Kuoa, nilioa nikiwa na umri wa miaka kidogo sana. Na and I don't regret. I am satisfied and I thank God because nilipooa nilipata kujua sasa umuhimu ya ndoa na nikapata kujua jinsi ya kuwa na mtu mwenye anakusaidia, msaidizi.
Anakusaidia, msaidizi.
Yes.
Unajua mara mingine unapata ya kwamba msanii ameoa, lakini tuweze tukaswitch kwa Kalenjin tuseme ya kwamba yekaitunishe kakotunis msanii komanyoru kebeberta noton neisupporteni. Ngap ko chi kakotunis chito lakini ngolin kotien konyoru changamoto eng family. Mangen ngot kinyoru tiemutik cheu chuto chekikerten matishuten video anan matirekoden tienwogik.
Well, good. Kinatunishe ko kitomo arekoden tienwogik, lakini kiingen chepyosetnyu kole atieni ako after kiit mahali ko kialechi kakoyam arekoden tienwogik, ko kiek inendet nekikono that support akoyan kole irekoden tienwogik choto.
Kole
Kiarekoden audio netai nebo Nishike Mkono ami ak chepyosetnyu 2017, ko kiatunishe 2010.
Omi tuwai.
So kikakemeng'ishe by then almost down the line almost 7 years eng katunisiet.
7 years.
So ko kishi konai chepyoset kole atinye talent nebo atien ako macham hakunikataza, alikubali arekoden audio. After kiatar audio anyo ashuten video na hiyo hiyo chepyoset.
Akitestai. Kou kele kichamin kobochi mileng'ung tugul akosupportenin.
Kichama kabisa, mi tiendo akot nekiatien ngikas chito ko labda kochangani biik kole ii kakotieni biik secular anan nee, amu kiatien ale achamin amu ichama ole au, so mechama ile atinye nee anan nee, yeah.
Anan ko oleu anan ko mali tutikin.
So kichama chepyosetnyu kou ole au akacham inendet kou ole yeah.
Ole oleu. Kongoi mising sikebe kebeberta notok nebo changamoto komongen ale tos ne nekibun. Ko tos ki eng YouTube koune subscribers, Skiza, tos itinye Skiza ak keker kebeberta notok nebo tos kokikelipanin kong'etkei ketam inou tienwogik.
Well, kwa kila kitu kwa hii dunia music komi challenges. Challenge netai korok ko eng tiendo ko a very big challenge ko chepkondok. So far ngeng'ololi nguni ko ami volume 3, lakini volume 2, 3 ko kakoromit ng'alekab chepkondok ashuten video, lakini kiatar ng'alekab audio malen ale ko amu uindab sobet ko maamuch alya arekoden, lakini atinye kayanet ale eng tai olo awendi ashuteni video eng komalo.
Irekoden. Iwendi Ko kosulda.
Yeah, isulda. Nebo aeng, ng'alekab
Skiza.
ko kiatinye Skiza, lakini kikilipana Skiza kidogo ya kimi chi ne kikono direction kokono certain group ako kochopwo Skiza. After kochopwo Skiza ko kiatar korok 3 months atya konyo kolipana chepkondok tutikin chemami.
Tutikin.
Atye ko kia appreciate amu kasitab Jehova, you appreciate akot nda kidogo, akot nda choto chemwoe kongoi.
Akot nda tutikin ko chotok kemwoe kongoi.
Kolipana arawet netai, anyatepchi arawek 2, kolipana mwisho nekilipana mwisho ko ki December, ako kilipana
Ko kilipanin 800 ko eng araweshek ata nguni?
Kilipana 800 Arawek yo a bit of less than 3 months.
3 months.
Yes.
Ak kolipanin 800.
Kolipana 800.
Ko tos mi kelchin iman kelipanin 800 eng arawechu anan kakaikai itinye Skiza che chekuket kenyoru rabinikuk akot ngobwa ngo 200 eng arawet anan ko 25 ko chekuket?
Ko that is the challenge. Ako abwati ale tienik tugul kobune those challenges.
Challenges.
Kotomo inai ile suppose ilya, amu akot ngesiche siling 100 eng arawet, eng kila arawet 3 months ko chekuket.
ko chekuket.
Ko kararan. Lakini chito nekichobun chito age sikonyo ing'ete nini ko shida kora.
Ko noto kimwae kele kerbesiet nelyon.
Ne ame ako inye kityo ko inyo isiche Marupurupu.
inendet, inyoru marupurupu.
Yeah.
Ko noto ko sikobit kemwochi msanii age tugul nemito anan netougei kelechi yeicheng'e rabinik kobun Skiza komeboisie cartels amu chang. Chang biik che kikonai ole kiamdoi rabinik chebo wasanii. Ko kaikas kouno tuguk chetesetai kobun ine MC Edu Kika, ko makoi karon ibwoti chi ilen chorweng'ung anum. Ngele tab inyoru chito nerorichin kotun iro ile kikesobe anyun nguni. Lakini kakolya? Kanyokosobe tugukuk chekuket. Ko kikurenen ng'o eng olimbo YouTube kebendi ketoroti?
Eng YouTube kekureno Edwin Kanda. Ako tako low banda. Tako low banda.
Tako low banda.
Atinye subscribers 388, if I'm not wrong.
So amache isom biik cherubech eng olimbo online ilechi konyabir, kochil kabisa, ak inyoru subscription koit ata 1000.
Somenyu ne asome eng kaming'inetab kei kou lakwet nechome Jeiso, ako lakwet nekikokonkei koyai boisietab Jehova. Ko asome ale oiye tafadhali okaikai subscribe chut YouTube ak icheng kainet Edwin Kanda. Ak yekaichut channel inyu, isubscriben, iliken bell ino, iwatchen video chechuk, ak iliken ak icommenten, share. Ako noton nekiro ko asome Jehova koberurin iyai tuguk choton.
Ko Skiza code nebo tienwogikuk, amache asikobit ikochi
biik. Skiza code ko macham kitu this year time whereby disappointed me.
So disappointment. So amache sikobit icheng solution ak icheng komie. Audio irekodeni ano?
Audio netai korok, kiarekodeni audio netai korok ko kiarekodeni chepto nekikure Nick Connors, ako kiyai boisiet nemie. Nebo aeng, volume 2 and 3 ko kiarekoden different studio. Lakini volume 1 ko kiarekoden one studio.
Video?
Video ko kishuteni Elisha Esto. Ako inendet Elisha Esto nekikono connection ak inendet nekikono connection nebo
Skiza. Kongoi mising. Ko nito guest nenyon nebo betutab raini ko MC Edu Kika, ak asome ale sikobit kebe olimbo YouTube kecheng inendet Edwin Kanda Kimutai, kebe kesubscriben, kesharean, ak kenyityi inendet konyit 1000 subscribers, ak kora ketoret kora eng Skiza codes chebo YouTube. Ko abwoti ale the next event ko kakonyor inendet choto Skiza chechiket anan Skiza codes cheititootin ak kebendi asikobit kiyochi inendet. Kongoi mising, kainenyu ko Ephantus Kirui, saisere ak Edwin.
Mautie ako Ephantus, ayae kasitab MC. Ako cham asome biik ale ngitinye kasit ko pirwo simet.
So ikoite nambeshek.
Kaikai akoite nambet. Nambetab simet ko 0729 eng biik cheboisie Safaricom, 920 168. Biik cheboisie Airtel ko 0753 245 00.
Kongoi mising.